Tuzungumze na TARIQ SEIF, mchezaji kutoka Mbeya City, atueleze mchezo wa leo namna ambavyo ulikuwa, lakini mchezo wa mwisho sasa wa wao kuhakikisha kwamba wanasalia kwenye ligi NBC, watafanya nini kwa upande wao. TARIQ, mambo vipi?
Fresh.
Poleni kwa kupoteza mchezo leo.
Asante shapo.
Tueleze ulikuwa mchezo wa namna gani? Mlikuwa mbele ya KMC lakini nyinyi mlikuwa mnaongoza goli mbili ambazo mlipata nyumbani.
Mchezo ulikuwa mgumu kama unavyoona. Hatuwezi kueleza sana kwa sababu watu wamejionea wenyewe. Tumefanya kazi lakini KMC alikuwa 12, mwenyewe uliona ndani ya uwanja, hatuna budi. Yeah.
Nyasi tulikuwa tuna 11 kwa 11.
Vitu vinaonekana, watu wameona. Mpira umechezwa, watu wameona. Kwa hiyo sina kuongea mengi.
Ugumu ulikuwa wapi kulifungua lango la KMC hapa Uhuru?
Hamna ugumu, sema ndo hivyo tu, Mungu hajajalia kupata goli, kwa hiyo ipo hivyo.
Kuna mechi nyingine, mnajiandaaje sasa?
Sisi tutajiandaa kwenda kupambana. Ya, kwenda kupambana kupata matokeo.
Mnacheza na timu ambayo inatamani kupanda ligi kuu, lakini nyinyi mnajua ladha ya ligi kuu ya NBC. Pengine mnawaahidi nini mashabiki ambao walikuwepo uwanjani kwa support?
Sisi tunawaahidi waje kwa wingi, sisi tutaendelea kupambana, waje kwa wingi hivyo.
Nadhani ni nafasi nyingine ya kupambana kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba mnasalia kwenye ligi ya NBC.
Yeah.
Mnamwambiaje Sugu ambaye alikuwa akiwa support, anaweka pesa ili kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri?
Aendelee kutusupport, aendelee kutusupport kwa sababu ligi bado haijaisha, bado hatujashuka, bado tuna playoff nyingine. Yeah.
Pengine moment za msimu huu wa ligi unazungumziaje na ugumu wa ligi ya NBC msimu huu?
Ligi ngumu, ligi ngumu. Na vile vile timu zilijiandaa zote. Yeah.
Kwa upande wako kwenye ligi ya msimu huu nani alikuwa bora tuseme kwa upande wa wachezaji wote ambao wameshiriki ligi kuu?
Mimi mwenyewe nilikuwa bora.
Hapana, mwingine ambaye ulikuwa unamfuatilia ukiachana na TARIQ.
Mimi mwenyewe.
TARIQ West tunakufahamu.
Mimi mwenyewe, usinitake kuniforce sasa, mimi mwenyewe nilikuwa bora.
Unawaambia nini mashabiki?
Nawaambia wasikate tamaa. Ya, waendelee kutusupport.
Mbeya City itasalia kwenye ligi.
Ya, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia.
Shukrani sana. Tupo na Nurdin Barola, kipa wa KMC, atueleze ilikuwa ngumu kiasi gani kusimama kwenye milingoti mitatu na kuhakikisha kwamba wanafanikisha timu ya KMC kusalia kwenye ligi ya NBC. Nurdin, habari yako?
Mzuri.
Furaha zimetawala kwa upande wa KMC.
Yeah, we are happy. We are happy today because it's the big, big day. So we are all of happy.
Congratulations.
Thank you.
How was it?
The game was tough game. We already know our partner, so we take care about, so we fight together and then we get the one we need. So we thank God for that.
Your comment about NBC Premier League?
My comment? It's not bad. It's not bad. I thank God for that. It's not bad. We competed, but this year I don't play more game, but until the end. I